Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, basi tunakuletea update mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus COVID-19, na leo tunaiangalia nchi za Afrika Mashariki ambapo tunaambiwa kwamba Tanzania ndio kinara wa maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus COVID-19 ikifuatiwa na Kenya. Tanzania ambayo ina kesi 480 ya watu ambao wana maambukizi ya virusi vya coronavirus COVID-19, huku kukiwa na watu 16 ambao wanadaiwa kufariki dunia. Lakini Kenya ina watu 384 na vifo vikiwa 15, Rwanda ikiwa na watu 225 na hamna mtu aliyefariki kwa ugonjwa wa coronavirus COVID-19 nchini Rwanda, na Uganda ina watu 81, hali kadhalika hawana mtu aliyefariki kwa ugonjwa wa coronavirus. Sudan Kusini ina watu 34 na vifo hawana kifo hata kimoja, na Burundi ina watu 11 wenye maambukizi ya virusi vya coronavirus na wana kifo kimoja kilichotokana na ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, taarifa iliyotolewa jana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndiyo ilitoa idadi hiyo, lakini taarifa ambazo zipo kwa mujibu wa taarifa mbalimbali za siri ama za ndani kutoka katika taasisi ya afya na taasisi zinazohusika, inadaiwa kwamba Tanzania ina idadi kubwa ya maambukizi tofauti na hiyo iliyotolewa juu jana na Waziri Mkuu. Na hii inatokana na namna ambavyo serikali ya Tanzania ikitoa taarifa za usiri zaidi na kwamba hawataki taarifa sahihi zifahamike kuhusiana na mwenendo wa ugonjwa wa coronavirus. Lakini mtazamaji, baadaye tutakuletea idadi ya watu ambao washafariki dunia kwa ugonjwa wa coronavirus, na utaweza kuangalia kwamba watu 16 ambao wanasemwa na serikali ni tofauti na idadi ambazo zipo. Karibu sana, endelea kuwa nasi. Unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu, ukalike na ukatoa komenti yako, ukashare vile vile ili uweze kuwa karibu sana na sisi. Kumbuka hii ni ATV Africa. ATV Africa ni mtandao wa Afrika unaokuletea habari mbalimbali katika bara la Afrika na sehemu nyinginezo. Mtazamaji wa ATV Africa, karibu.